Bana, niko ECS hapa. ECS Mbeya, maana sio Kisesa, Kisesa ni Mwanza. Hii ni ECS. Si nilikwambia toka pale niko zangu airport naenda kwa mwanangu George. Lakini hapa niko na Wajina kabisa. Wajina kabisa, Wajina. Mzee wa kukwama. Huyu bwana jambo la kwanza nataka nimnyoe nywele. Alafu pili nimpeleke hivi twende Pemba au Sumbawanga? Wapi unaona?
Ndo hatari.
Pemba?
Pemba ndo hatari. Tuvuke tu maji.
Pemba ndo hatari.
Pemba ndo kwenyewe.
Wewe bwana vipi, mbona kama vile mshumaa? Yaani ulikopo gorofa ya 10 lakini sasa hivi watu kukuona inakuwa ngumu kidogo. Tatizo liko wapi jamani?
Kama Sterling vile, unajua movie. Movie ikianza Sterling anaanza kupigwa kwanza. Anapigwa, anapigwa. Picha ilikuwa inaishia. Sterling unamuona sasa. Sasa hapa kama movie tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku yani steering tutabaki.
Mwisho siku lazima Sterling abaki.
Bwana huyo George yuko wapi? Nitie basi George. George George. Njoo bwana, kiungo wa mpira. Kiungo mwongo mwongo. Kiungo fundi. Tachi mwisho moja. Mpira ugusi mara mbili. Niambie tu kidogo.
Wema kaka.
Mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kwanza mimi mshabiki wako. Kwa sababu mimi mtu sana wa maradhi.
Shukrani.
Kwanza mpira mimi naujua, unajua. Mimi tofauti na watu wengine. Mimi mpira nikiangalia siangalii kama wewe unavyoangalia, mimi naangalia tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi watu mafundi wanaojua mpira na kwa kuwa nawafahamu. Kuna mechi moja nilikuona nikawa nashangaa, nikawa nauliza, huyu wa wapi? Nikaambia mbona huyu alikuwa Mbao? Ulipita Mbao?
Mbao nimepita. Ndio timu yangu ya kwanza ligi kuu.
Ndio timu yako ya kwanza. Na ulikuwa unapata nafasi ya kucheza?
Nimecheza sana.
Sana. Basi sasa hivi umekuwa matured zaidi. Wewe umesoma shule, matured kwa Kiswahili
Makuzi yani amekuwa kia.
yani amekuwa tofauti na kipindi kile.
Amesha.
Matured yani umekuwa kwa sababu sasa hivi kabisa unaonekana yani papa papa kama vile ukuta utiago mota. Yani mpira ukae nao. Ndo mpira wa kisasa. Lakini mtu anakuja vibaya na magani hivi vile vibaya, sikiza kwanza. Muangalie kwanza George, na kuwekea George kidogo, muangalie kidogo, muonekanie George.
Piga pasi ya kisigwato chini ile sasa, George Sangija.
Sasa huyo ndo George tulimzungumzia hapa. Huyu bwana nimekaa naye hapa, huyu bwana ndo bwana George tunamzungumzia. Nimekuonyesha hapo George ili umjue George ni nani. Mechi ya polisi Moshi,
Ndio.
ile mechi ilikuwa kama vile uwanja una mvua ilinyesha sana.
Matope. Ndio.
Wewe una yani mimi ninavyojua kwa nyinyi watu wa mpira kuna viatu vya mvua na kuna viatu vya kawaida.
Ndio.
Wewe unavyo una hayo majembe mawili yote unayo, yani jembe la mvua na jembe la kawaida yote unayo.
Yote ninayo. Yote ninayo.
Hii mechi ulivaa jembe la mvua.
Na mvua lakini bado unateleza.
Kwa nini ulikuwa unateleza?
Uwanja hata mvua ikinyesha unaweza kuvaa ambacho ni cha mvua pia ukateleza kutokana na tope lililopo.
Sasa unavaaje kiatu cha mvua afu unateleza bwana Jamali, unamsikia huyu bwana yani kiatu cha mvua maana yake nini?
Tope zinatofautiana. Kuna matope mengi. Kuna aina ya matope.
Matope.
Ule uwanja ulikuwa, yani ule uwanja ulikuwa na matope. Sasa unateleza. Unajua uwanja mwingine unaweza kuomeloa, hamna tope na unateleza. Sasa pale wapi ule uwanja ushirika? Ile ilikuwa ni tope. Yaani hamna tena nyasi, yani unaona matope tu pale. Mpira wenyewe hata muda mwingine hadi mpira nao ulikuwa matope.
Nasikia ulikata tamaa kucheza mpira, yani ulisusa, yani ilifika kipindi ukasema bora nikaendelee kukaba tu mtaani maana hakuna mpango wote. Kwa nini uliamua kususa mpira? Sababu kuna watu ujue ndio wakatokezea hivi. Yaani mimi nina historia yako, sio basi sina historia yako.
Yaani kuna kipindi kama vile ulitaka kuachana nao. Ulitaka kuachana nao kwa sababu gani? Maslahi au nini kinachofanya unataka kuachana na mpira? Sababu watu wengi wameachana na mpira. Yaani naomba utoe hiyo sababu, sababu kuna watu wanaacha mpira wao waweze kurudi. Yaani wewe, yani umeokolewa na mtu una kipaji, una talent, unajua kuna kitu gani kinachofanya mpaka watu mnaamua kususa mpira?
Mpira una mambo mengi sana.
Hayo mambo gani? Maanake kuna watu wengi wameacha mpira afu watu hawaelewi. Ni yani nini kile, yani nazungumzia wewe kwa upande wako, kitu gani kilichokufanya mpaka umeona huyu jamaa huyu hapa huyu, mimi huyu bwana mimi namkubali kishenzi. Kwa nini namkubali sana? Huyu bwana miela ya mpira amekoga kidogo. Najua sasa hivi yupo kama vile yuko eda. Lakini jamani bado anakomaa. Ndio maana amekwambia mwisho wa siku steering sawa, tukamana wanakoga mateja, tukamana wanavutaga mabangi sana kwa ajili ya stress. Lakini mwanangu mimi kila siku nampigaga simu, tunaongea na mwanangu komaa. Ipo siku tu yani ile namna gani? Yaani wewe ilikuwaje mpaka ukaamua kutaka kususa mpira?
Sikutaka kususa. Ila unajua unapofanya kazi sehemu kuna watu wako nyuma yako.
Ndio.
Kuna familia inakutegemea.
Ya.
Unaweza kukaa sehemu labda miezi usipate kitu chochote. Na familia yenyewe haiwezi kukuelewa. Wewe unaweza kuelewa waliokuajiri.
Ndio.
Situation wewe ndio unaishi nayo unaiona. Kwa hiyo huku ukiwaambia maneno tu wanashindwa kuelewa ikoje.
Kwa sababu si uko eneo la kazi.
Wenyewe waamini kama upate.
Na kuelewa uko eneo la kazi na kule mtoto wa sister kaingiza tunda ubuyu puani, tumpigie bana George fasta fasta atume shilingi 30,000 tumpeleke home wapi?
Mwanza.
Mwanza. Yaani tumpigie George fasta fasta atume mzigo tumpeleke mtoto Bugando. Unapigiwa bana George bwana huku kaingiza tunda ubuyu.
Yaani wanaonekana walioko nyumbani wana afadhali kuliko wewe ambaye uko kazini sasa. Wa kazini tena unaomba nyumbani.
Kwa hiyo hiyo ilikufanya kama vile ilikuwa inakukalisha tamaa.
Yaani unaona kama vile tena mbona kama anapoteza muda wangu.
Wa nyumbani ana afadhali kuliko ambaye yupo kazini.
Unaona sasa bora nitafute kitu kingine cha kufanya. Maana majukumu yanakutegemea, wewe ndio mkubwa labda. Inakuwa hivyo.
Lakini wakatokea watu wakakushauri kidogo, au
Wengi wamenishauri ndo.
wengi walikushauri kwamba bwana mwanangu, mambo hayo achana nayo, rudi kwenye soka.
Hamna hata mmoja aliyewahi kukubali kwamba acha. Ananiambia bwana wewe acha, hamna. Kila mtu ananiambia
Watu kwa sababu unafikiri waliona uwezo wako.
usikate tamaa, endelea, usikate tamaa.
Mimi nafikiri kuna tatizo katika nchi yetu. Mimi na imani kwamba wachezaji wako sana huku Mbeya City, sijui wapi wapi, huku ndo kuna wachezaji. Kwa sababu kwanza mna changamoto nyingi mnapata katika vilabu, lakini mpira mnacheza na una deliver. Yaani kwa mfano kama wewe sasa hizi George, mfano uko Azam pale. Yaani tarehe 24 saa 6 usiku. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Ukijisikia kuogelea kuna bwawa la kuogelea. Ushanifahamu eh? Ikifika saa 10, yani ikifika saa 10 Azam ni lazima wanywe chai na mayai ya kuchemsha mawili, na hiyo ni lazima, yani kabla ya mazoezi
Kabla mazoezi chai.
Yani mazoezi ya jioni saa 10 yale, kabla ya kwenda wanatakiwa wapitie kantini, kuna chai, epo, mayai mawili ya kuchemsha na chapati ya maji. Kwa sababu pale kuna specialist wa chakula hiyo kabla ya mazoezi. Lakini chakula cha usiku kipo na mchana wamekula. Kwa hiyo Azam wanakula mara 5 nafikiri kwa siku. Sasa mtu kama huyu yuko Mbeya City, Mbao sijui wapi wapi huko sijui wapi, biashara, na akichukua dimba lake pale panachimbika.
Ndio nasema huyu sasa umpeka kama vile huko sema baba hamna changamoto Azam, sijui Simba kidogo, sijui Yanga huko. Make Yanga wanasema sijui kuna matatizo, lakini matatizo ya Yanga sio ya Mbeya City. Yaani tembo hata akikonda huwezi kumuita mbuzi, anaitwa tembo aliyekonda. Yaani Yanga Afrika yani buffet kama kawaida. Ndio mtu kama huyu unamchukua unamtia kama huko kwa sababu hamna stress. Si ndio hata watu wanakula vifua tu. Mtu anakula kituto. Maana tu huku ndio hivi.
Mara mbili yake zaidi.
Lakini sasa hivi kidogo afadhali.
Afadhali, lakini pia sio ukiwa sehemu ambayo kuna kila kitu unapata ndio kuwa bora. Kuwa bora ni kujitambua kwako wewe na kile unachokifanya.
Rudia hapo, nimepapenda hapo. Hapo pazuri hapo umeongea point ukiwa kwenye
Sio kila yani ukiwa sehemu ukapata kila kitu ndio utakuwa bora. Kuna changamoto za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unaweza ukawa bora, ukaenda pale ukamkuta mwalimu yeye anaona wewe upo bora kama vile anavyotaka yeye.
ndio katika mfumo wake.
Okay. Kwa hiyo yani unaweza ukawa bora hapa, ukawa bora. Kwa hiyo ndio mtu yani afu mara nyingi unapocheza timu yako ya kwanza, siku utakapojua changamoto za ndani ya mpira sasa, siku umebeba begi unaondoka labda mkoa wako ule, unaenda kutafuta maisha sehemu
Mkoa mwingine ndio unaondoka Mwanza na kucheza Mbeya.
ndio unajua changamoto za mpira ziko vipi.
Ongea pointi moja hapa. Kaongea pointi moja. Mimi nina shida sana na Watanzania. Yaani Watanzania George. Kwanza Mtanzania mimi sijui anahitaji nini, kwanza sifahamu. Sawa eh? Umeongea pointi moja. Naomba uishike hii. George anasema hivi, unaweza ukaenda sehemu bora na bado usideliver vile kinachotakiwa. Hapo mimi nafafanua kauli ya George. Maana yake unaweza ukamchukua George ukampeleka Simba au ukampeleka Yanga au ukampeleka Azam, lakini asideliver kama kile ile issue kipindi kile yuko Mbao. Sio kwamba hajui mpira, hapana. Makocha wana mifumo. Inaweza ikawa mfumo wa kocha alomkuta katika ile timu hauendani. Sio kama hajui mpira, maana sisi wa Tanzania tuna mtoto hajui. Hajui. Huyo toa huyo, ndio tuna mtindo huo. Sio kwamba toa huyo, ule mfumo hauendani na yeye. Sio Tanzania tu, huko Ulaya mbona watu kibao walikuwa anakwenda wakina Torres wale wameshindwa bwana, Fernando Torres wakina nani? Watu kibao mifumo inawashinda wanatolewa.
Sawa sawa.
Lakini Tanzania ni sehemu pekee mtu ambaye mfumo ukimshinda hajui mpira. Kwa hiyo tunachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwamba mfumo mtu umemshinda na sio kama umemshinda actually. Kuna ile kwamba asubirie mpaka yani azoee ule mfumo. Lakini sisi mtu unamshinda mfumo hajui mpira, pale tumeliwa hela. Kwa hiyo tunachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Mimi George nimemuelewa vizuri sana anavyosema hivyo.
Sawa.
Yaani nimekuelewa kishenzi, lakini sasa hawakuelewa. Na unasemaje swala la yani mshabiki wa timu yako afa anakuzomea mchezaji wa timu yako? Hii tafsiri yake ni nini?
Ni mshabiki wa timu. Kuna mshabiki wa timu.
Yani mashabiki mfano wa Mbeya City, imetokea siku umecheza chini ya kiwango alafu wanakuzomea mashabiki, tafsiri yake ni nini?
Shabiki kwanza hapendi kuona kitu kibaya kwako hata siku moja. Yeye anataka kuone huko hapa unafanya kitu ambacho ni sahihi na ubora wako.
Mashabiki wao ni binadamu, sio binadamu?
Binadamu ile wenyewe waamini sasa katika hicho kwako. Wenyewe wanaamini utakuwa sawa.
Mashabiki wa dunia nzima au wa nchi yetu?
Sasa siwezi kusema dunia nzima. Mimi nasemea sehemu ambayo nimeiona bwana Du.
No. Inafika kipindi ili kuwaelimisha ni sisi tunataka tuwaelimishe. Kitu ambacho mimi sikipendi George, game tatu za nyuma zilizopita umetoa pasi za magoli, nazungumzia mfano, umetoa pasi mbili za magoli na ukaupigia mwingi sana, lakini mechi inayokuja ya nyumbani ndio hayo tunayoyasema hayo. Umepigiwa simu kule, mtu yuko Bugando. Ama umepigia simu kwa kiongozi, subiri nitakupigia, nipo kwenye kikao. Mara hivyo. Alafu jioni kuna mechi, George, unaweza ukadeliver kama ile mechi tatu zilizopita, haiwezekaniki.
Mshabiki yeye hajui hilo kama unavyosema, kwa sababu yeye anahitaji starehe.
Ndio.
Lakini wachezaji mna changamoto nyingi nyingi sana. Sababu mimi mshikaji wenu nafahamu na changamoto mnazokuwa nazo mimi siwezi kusema kwenye TV. Kwa hiyo sometimes mtu anaingia uwanjani una stress kichwani, hauko sawa, kwa sababu football ubongo nao unacheza. Yani mpira, yani ubongo ni nafasi kubwa kuliko bodi yenyewe. Ubongo ukishakuwa na makorokoro, kama nampa Jamali hapa, mpira hapa ufiki. Nawaza sina mwanza ni mkubwa kwenye operation.
Timu kama timu ni muunganiko wa vitu vingi. Ndio kuna viongozi, benchi la ufundi, mashabiki, wachezaji. Wote wanategemeana kwa kila sehemu. Shabiki huyo huyo atanitia moyo mimi nicheze vizuri zaidi. Kelele zake zitanitia nguvu. Nisipofanya sahihi ni haki yake kuzomea. Kwa sababu hapendi, anapenda nifanye kilicho bora. Kwa hiyo kuhusu matatizo yangu yeye hayamuhusu sana. Yale ni yangu mimi. Hajui lolote. Umeelewa? Huwezi ukamlaumu, yeye hajui kitu. Yeye anaamini unalipwa kwa wakati, unakula vizuri, unalala vizuri.
Sasa kama anaamini, sasa anaamini kitu ambacho sio kweli. Sasa ili sijajua mimi limekaaje. Bwana Jamali hapa tunasemaje kwenye hili swala? Kwamba shabiki kumzomea mchezaji huyu bwana anasema yuko wako sahihi.
Yaani ipo hivi, huwezi ukamchagulia shabiki kitu cha kusema moja. Pia kama anatoa hela yake anaingia uwanjani, si ndio? Timu yake inacheza. Mfano hapo Joji, kama mfano ambao umemtolea hapo. Mechi mbili au tatu za nyuma akicheza vizuri, mechi inayofuata aka drop kidogo. Sawa. Shabiki wanatofautiana. Sawa. Kuna yule ambaye anaingia kutazama mpira, kuna yule ambaye anaingia kushangilia mpira. Umeona uwanjani mule. Kuna mmoja unaweza kumkuta anaweza kama anashabikia lakini ana experience fulani hivi na wachezaji. Wanajua ni kwamba kitu fulani hapa huyu mchezaji ngoja nimpe moyo hivi, ngoja nimpe moyo 1 2 3 1 2 3. Ataenda tu atapata kile kitu ambacho anakitaka. Lakini kiuhalisia, sawa. Umeona mfano hata nchi za wenzetu huko. Mchezaji anashindwa hata kuperform vizuri. Mashabiki kule wanazidi kumpa moyo, anapiga tu makofi. Pasi ya kwanza imeharibika, anapiga makofi.
Kwa nini?
Pasi ya pili ndio wenzetu. Yaani
Wenzetu
sema wenzetu ujue inabidi unielewe. Je, sisi tuna mipaka. Yaani sisi mpira wetu wa huku na wengine ni tofauti. Mbona hata timu zingine mchezaji anaweza kukosea, kocha anaweza kapiga makofi. Sawa, itakuja nyingine. Shabiki na sawa, itakuja nyingine. Lakini sasa unapohamisha sasa, hamisha hiyo style hiyo hiyo nyingine.
kwetu
Hata shabiki huyo mtoe kwenye nchi hiyo moja, mwambie leo tukatazame mpira huko. Kuna timu leo, mfano leo anacheza Mbeya City hapa. Shabiki tu labda kutoka wapi huko Mexico, sijui nchi yote huko, mwambie twende tukaangalie mpira. Anacheza Mbeya City na timu nyingine tofauti. Mchezaji wa Mbeya City ndio hivyo, mfano George kakosea pasi ya kwanza, kakosea pasi ya pili, kakosea pasi ya tatu. Benchi la gani ile jukwaa la kule utasikia tu toa huyo. Toa huyo. Mwingine hata ajui lolote lile. Jana yule alikuwa hapa. Jana yule alikuwa kule. Jana yule alienda huku. Ajui yani kile kitu chochote. Kwa hiyo naweza nikasema sio haki kwanza kumzomea mtu. Umeona? Kwa sababu shabiki na mchezaji wote hapo wanategemeana.
shabiki ni mchezaji wa 12.
Yaani wewe umekaa pale kumsupport mtu. Game kama imekataa, kocha anajua kwamba hii game imekataa. Inatokea kuna mechi unacheza ovyo kabisa na mchezaji hatoki. Kocha anakuambia huyu licha ya kucheza ovyo kuna kitu hapo tunapata. Na anacheza ovyo kweli. Afanyaje afanyaje, lakini anaendelea kumzomea mtu bwana, muda mwingine sio haki. Mimi naweza nikasema kwa sababu
Mimi niko na wewe jamaa, niko sahihi na wewe kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba kuna baadhi ya changamoto hawazifahamu mashabiki wetu wa kibongo. Wanafahamu.
Alafu pia kuna shabiki wa timu, alafu kuna shabiki yako. Shabiki anakushabikia wewe hata ukosea hata kuzomea hata siku moja.
Lakini shabiki wa timu
Atakuzomea tu mapema. Toa huyo.
Evara Mwanza huenda kaa kula timu tena. Yaani imekaaje hii George? Wewe mtu wa Mwanza.
Katika mikoa.
Mimi binafsi sio sahihi Mwanza kukosa timu.
Ni moja ya mikoa yenye vipaji vingi.
Na unaweza kuwa ni mmoja wa mkoa ambao una wachezaji wengi Premier. Kukosa timu.
Premier wachezaji wengi sana kutoka Mwanza.
Lakini ipo.
Eh?
Ipo. Ipo Gwambina. Gwambina ile pale au?
Ah, bwana wewe. Gwambina ana mechi ngapi kabakiza? Mechi zake na nani?
Na ratiba ngumu.
Hao Yanga Afrika na kuacha watu. Na watu wanakuacha wanakung'ang'ania na wao wabaki. Hapo nakutana na Gwambina. Adeyum kama namuona hapo mimaji anayoimwaga. Muda wote yuko mbele, utafikiri Marcelo.
Anaweka tu.
Hamna.
Inasikitisha, lakini
Kwani Gwambina hawezi kumfunga Yanga?
Gwambina anaweza.
Sasa
Kimpira pira anaweza.
ila
Nini hawezi?
Eh?
Nini hawezi?
Unajua wewe bana, usitafutie shida, msitaki matatizo na watu. Usinigombanishe na watu.
anamfunga tu.
Haya, dola milioni 100. Dola milioni 100. Hela katika ukanda huu wote hamna mtu alotoa hela kama hiyo kwenye ligi yoyote. Unasemaje kuhusu hiyo pesa? Ni fedha iliyotolewa na Azam na ligi ya mwakani inakuwaje?
Kama zikienda zilivyopangwa hizo hela, ligi itakuwa bora.
Mbona huyu anaongea kwa kama vile yani ile. Kwa subiri hapo, wewe hujafurahi mihela ile kwanza kutolewa?
Zikienda zilivyopangwa.
Au una imani kama vile haitafika kwa mlengwa?
Inafika. Sema ndo Azam ametuchonganisha wenyewe kwa wenyewe.
Eh? Kwa sababu Azam walikuwa na uwezo wa kudabu hela ambayo wameitoa ligi ya mwaka jana, walikuwa wanaweza kuidabu tu. Lakini ametoa hela ambayo kila mtu anashika kichwa. Mpaka sisi familia zetu nyumbani wanatakiwa sisi tuna hela nyingi. Kwa sababu mbona tajiri yenu katoa kiasi fulani? Sijui umeelewa eh? Lakini mpira wetu utakuwaje ligi inayokuja ambayo kila timu itakapo sasa mzigo upo
Ligi itakuwa bora sana. Itakuwa yani achilia mbali tu ligi inayo itakayokuja.
itakuwa bora.
Hii yenyewe iliyopo ni ligi bora. Moja ya ligi bora ambayo imewahi kutokea Tanzania ni hii.
Mimi
Na labda nikuulize swali. Wewe mpaka saizi unaweza kusema timu gani imeshuka? Zaidi ya labda timu moja ambayo inaweza ikashinda isifikishe hizo point.
ni kweli timu karibuni na kuna timu iliyoshuka Mwadui.
Lakini timu zingine zote huwezi jua nani anashuka nani anabaki.
Mwadui tayari. Kuna timu kama saba yoyote.
Kwa hiyo ni ligi bora kwa sababu watu hawajaachana point nyingi.
Sasa ligi bora kwa kushuka, yani itakiwa watu saba wote hawajulikani kibingwa nani.
Watu saba.
Sio wanakwenda bondeni. Au sio?
Challenge ilikuwepo msimu huu. Moja msimu mgumu sana. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba inawezekana hata huko juu, unajua hata huko juu pia hizo timu ambazo zipo kwenye mbio za ubingwa, si ndio? Naweza ukasema kuna timu moja labda Simba hivyo, mwingine anamfuatia, mwingine anamfuatia, wameachana si sana. Au naweza nikasema wameachana sio kwa gap sana. Ukichukua hizo timu nne za juu na timu hizi zingine ambazo zipo huku chini kwenye bottom hizi, ukimtoa Mwadui peke yake na kuanzia hapo kwa Mwadui kwenda mbele tena hadi pale ambapo si timu yetu ipo, na hata wale wa juu wengine pia bado kuna nafasi finyu sana. Yaani ugumu upo hapo. Ligi ilikuwa tough sana na ligi ilikuwa nzuri
Ligi iko mara tatu. Kuna ambaye anataka ubingwa, wanaotaka ubingwa, wanataka kwenda kimataifa, ambao wanataka kushuka daraja.
Kimataifa 4.
Anataka ubingwa, wanaotaka ubingwa.
Mbeya City kuwa kwenye kimataifa hamwezi kufika.
Kwa sasa hivi.
Au kwanza mnatetea roho yenu kwanza sasa hivi.
Msimu huu huwezi kuongopa. Sasa tunafikaje pale?
Bana, kama unawasha TV yako sasa hivi, nilikuwa na George hapa na ndugu yangu Jamali, ni Soka Kijiweni. Yani ni kipindi ambacho kinazungumzia maisha sana ya wachezaji. Bwana George, mara nyingi mtu akigonga hodi nyumbani, mara nyingi huwa unamuitikia kwamba nani? Pita. Nani wenzangu? Kwa nini ukiwa msalani mtu akigonga unafanya hivi? Kwa nini?
Soka Kijiweni, mimi ni Jamal Abbas Dodi, mimi ni Filiba, mimi ni Filiba hivi. Niko na mshikaji wangu hapa, mzee udambu udambu, tachi moja tachi sio mbili. Tachi moja tachi sio mbili. Ili swali nilomuuliza hapa huyu kujibu haliwezi. Ni swali gumu sana. Unaweza kujibu?
Jamali anaweza.
Jamali kwa nini?
Mimi jibu sina. Sina jibu maalum.
Bwana. Chao.